Hapo Mbagala kwa Magaya, watu wakifuatilia EATV saa 1. Tunaelekea kunako Lens, ni huko nchini Kenya. Jiji la Nairobi linakumbwa na ongezeko kubwa la idadi ya watoto wa mitaani, huku takwimu za hivi majuzi zinaonyesha kwamba idadi ya vijana 30,000 wanaishi mitaani, ikiwa ni ongezeko kubwa hii ikilinganishwa na miaka iliyopita. Leo Lens inakwenda kumulika viwango vya juu vya umasikini, ukosefu wa ajira uliokithiri na kusambaratika kwa miundombinu ya familia. Haya yote yanachangia ongezeko la watoto wa mitaani nchini Kenya. Tujiunge na mwanahabari wetu Dennis Chisaka kwa undani wa lenzi hii.
Nairobi imekumbwa na ongezeko kubwa la idadi ya watoto wa mitaani, huku takwimu za hivi majuzi zikionyesha kuwa zaidi ya wakazi 30,000 vijana sasa wanaishi mitaani. Hili linaashiria ongezeko kubwa ikilinganishwa na miaka iliyopita. Lenzi inamulika viwango vya juu vya umaskini, ukosefu wa ajira uliokithiri na kusambaratika kwa miundo ya familia, yote haya yakichangia ongezeko la watoto wa mitaani nchini. Wanaharakati wanaendelea na juhudi za kutatua changamoto hii, wakitaja gharama kuu zinazohusiana na kupata vitambulisho, wakisema kuwa zaidi ya 70% ya watoto hao hawana hati muhimu kama vile vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya taifa ambavyo ni muhimu kwa kupata elimu, huduma za afya na huduma nyingine muhimu. Takwimu kutoka Wizara ya Kazi na Ulinzi wa Jamii zinaonyesha kuwa idadi ya watoto wa mitaani imeongezeka zaidi ya mara mbili katika miaka 5 iliyopita. Hata hivyo, fedha na rasilimali kwa ajili ya mipango ya ukarabati bado hazitoshi. Licha ya changamoto hizi, mashirika kama Blossoms of Ghetto yanaleta mabadiliko. Peter Kimani, aliyekuwa ni mtoto wa kurandaranda mitaani na mwanzilishi wa kundi hili la Blossoms of Ghetto, yeye huandaa hafla ya kuwasaidia karibu familia 500 za mitaani.
Number of street families inaongezeka, watoto wetu wa mitaa wameongezeka kwa wingi, lakini shida sio kitu yenye inafanya watoto wanaongezeka mitaani. Psychological problems and mental instability. Unapata wakati huu mtoto ako nyumbani, maybe unamwambia kitu yenye inamdhuru na mtoto anaona hawezi vumilia tena, anaenda mtaani. Pia vitu zenye tunafanya mbele ya watoto wetu kama wazazi, unapata zinafanya watoto wetu wana end up kwenye street. Alafu pia unapata saa zingine hata mtoto wako anakuwa maybe they are sexually abused, akikwambia kama mzazi hutaki ku take any action, so mtoto anaenda kwa street. Lakini sasa ingekuwa ni shida yenye inafanya watoto wakuwe in the streets. Let's say the whole of Mathare watoto wote wangekuwa street, because hapa ni kwa slum, wako na shida and all that. Ndio shida inachangia katika watoto kukuwa in the street, but it's in a small percentage.
Kimani na wenzake wanaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa kuongeza juhudi katika kutatua changamoto za watoto wa kurandaranda mitaani.
Mimi kwa street nimeingia nikiwa 5 years. After my mom. My mom alikuwa mother moja wa kukunywa sana hapa hapa Kiamaiko. Akatuachilia mimi na my late sister. Mimi nikajiraise kwa street. Kama unasikianga ile historic ya Mathare, uko na ipiango nguo zikiwa kwa mwili. Nilikuwa nimeanzisha shirika inaitangwa T9. T9 tulikuwa tunakutoa nguo, tunakuacha na ile ya ndani, tunauzia msee hapo neighbor. Struggle ya life ikakuwa ni hard. Tukachapa inda, tukatoka, tukachapa maximum, tumetoka na ndio sisi tuna give back kwa society. So life haikuwa easy.
Nataka tu heshima yako, nataka tu furaha yako, ndio ujue mahali bidii yangu imetoka.
So wakigonjekea huku kwa street, sisi tunaokota, tunawapeleka mochari wale wamekufa, tunaenda tunazika wenyewe, kwa hata mapasta hatuna wa kutuzikia wasafara, tunajifanyia sisi wenyewe. Like kama sasa tunaongea, tuna watatu tunafaa kwa tunazika Tuesday, hii Tuesday na kama state tuna mobilize transport, tunataka masanduku pia na doza huko moja. Imekuwa ni kazi hard sana.
Lenzi inazungumza na baadhi ya familia hizi za kurandaranda mitaani maarufu nchini Kenya kama chokora, kufahamu jinsi maisha yalivyo na ni nini matumaini yao.
Mama yangu tulikosana naye kidogo, Nikakujanga kwa street. Sasa hapo na hapo ndo nilianza maisha ya street.
Sisi masafara tuona hapa, sisi tuko na shida mingi sana. Hatuna makazi, hatuko kwa street. Chakula huwezi tupatia moyo, lakini mkiweza kutupatia makazi, sisi kazi kutafutia kazi, tunaweza furahia sana.
Mzee, nimekaa hapa Mathare for tuseme miaka kama 7 ama 9 hivi, unaona? Lakini si ati sisi hatukwangi ati tunataka mahasla, sisi mahasla ni tunakosanga mtu wa kutuboost, unaona? Azim tukapata tu mtu, sisi tumesoma kama saa hii mimi nimesoma medicine miaka 4, unaona? Hapa Railways Mzee nyuma yangu hapa hivi, ama ukiangalia hawa watu wote sisi tumesoma. Juu sisi ukituona sisi hatukwangi wabaya, lakini shida inatuma tunaangalia tukiwa hebu angalia sasa tumepatiwa manguo hapa hivi, lakini mbona gava, tunaomba gava ya pia tunaomba His Excellency Ruto, His Excellency Ruto atuangalie sisi wase wa Mathare.
Huku watoto wa mitaani wa Nairobi wakiendelea kukabiliwa na changamoto, hadithi ya Peter Kimani na Blossoms of Ghetto inatumika kama mwanga wa matumaini na ukumbusho wa hitaji la dharura la marekebisho ya kimfumo. Wito wa uingiliaji kati wa kina na endelevu kutoka kwa serikali na jamii ni mkubwa zaidi kuliko hapo awali.
Naam, lenzi hiyo ikimulika tatizo kubwa la watoto wa mitaani hapo jijini Nairobi nchini Kenya na mwanahabari wetu Dennis Chisaka. Na bila shaka ukipita hata katika nchi yetu hapa Tanzania bado ni tatizo.